Sema ndege inataka kukuacha, alafu Cherargei uwe tayari, alafu sasa turudi PS tena.
Amune pick up Bomet. Ilos not Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asante, mimi naitwa Kagombe, mbunge kutoka Gatundu ya Kusini, pale kwa mzee Jomo Kenyatta na yule mwingine aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta. Mmepokea salamu kutoka Kiambu? Salimiane hivi tafadhali, tuone wale kabisa. Asanteni sana kwa kuja kuomboleza na familia hii ya Mama Esther na Mama Winnie na familia yote ya huyu bwana anaitwa Eric. Eric alikuwa rafiki yangu sana na tulifanya kazi pamoja. Naomba Senator, I mean, Governor Barchok, Senator Sigei, Senator hapa, bunge hapa Konoin, bwana Brighton ambaye tunahudumu na yeye katika kamati ya kilimo, wabunge wote naona hapa kuna Mandasi ambaye tunahudumu na yeye katika park, naona PS Rono Kiprono Paul na mheshimiwa wetu hapa Nick Salat na viongozi wote walioko hapa, ikiwa hata mtu ya MR Ngong yenyewe, mtu ambaye woga ndio hana, mtu ya kupiga kelele kabisa na sema mambo ilivyo, lakini wakati mwingine natugonga gonga, lakini tunapelekana naye mzuri hapo, na PS Korir na Women Rep hapa Toto na Senator Cherargei, Senator wa Nandi na governor wa kitambo wa hapa Isaac Ruto. Nawasalimu sote nyote, na naomba nijihusishe na itifaki zilizowekwa. Mambo mawili, huyu bwana hapa ameacha pengo kubwa ambalo sijui tutaweza kulijaza vipi, haswa katika bodi ya KTDA pale. Mimi najua nikisema hivi Vincent, chairman wa Kapseta, anakubaliana na mimi, na wale wakurugenzi wote wa kutoka halmashauri ya KTDA wanajua ninachokisema, kwamba pengo lililowachwa na huyu bwana hatutaweza kulijaza. Lakini mimi nataka kusema hivi, Tea Board, ni lazima mtumie kifo cha Eric kufanya mambo yanavyofaa kufanywa. Juzi mmetuita hapo kutengeneza mambo ya reforms, ya regulations za majani chai. Na regulations za majani chai tulivyozisoma zile, tuliona ya kwamba mna target hawa wakulima wadogo na mnawacha wale zile plantations mnazipatia undue advantage, na ndio maana hawa wakulima wanapiga kelele. Nyinyi mlienda mkafunga DSO, direct sales overseas, lakini mkaachia wale wao wauze kwa sababu ni watu wa plantations. Kweli rongo? Nyinyi nimesikia juzi mmeanza kuingilia KTDA, ati mnasema mtu akichaguliwa kuwa mkurugenzi na achaguliwe kiti kingine kama vile huyu bwana alikuwa mkurugenzi anafanya kazi yake hapa, lakini kwa sababu hapo na gavana Barchok mnaanza kuleta fitina. Ni lazima mkome. Hawa wakulima hawa wadogo hawa ni lazima wa benefit vile huyu bwana alitaka mambo iwe. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wewe bwana Mutai, mimi nataka kuelezea ukienda kutengeneza regulations na ile sheria ambayo tunaenda kutengeneza macho.
Haya, sawa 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 sawa. Kero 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 kero, tafadhali. Kero, tafadhali tafadhali. Machecho ng'alechon mabo Konoin chon akoba mwae nguni. Tafadhali tafadhali tafadhali.
DJ weka nyimbo bwana, DJ weka nyimbo. DJ, MC Chave, where are you? Please can you come here? Aston.